Waje inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kalima Story, NJ mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. Moja kati ya video ambayo ameposti Kalima Story kwenye ukurasa wake wa Instagram ni video hiyo ambayo unaitazama hapo, video ambayo inamuonyesha NJ. Baada ya kuposti video hiyo, Kalima Story alikuja akaandika maoni yake kuhusiana na video hiyo. Kalima Story yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, baada ya kuposti video hiyo akaja akaandika maoni yake akisema kwamba yani kila nikimuona huyu mtoto, yani amechukua sura kabisa baba yake mtupu. Kila akimtazama NJ amechukua sura ya baba yake Diamond Platnumz. Huyu ndiye Diamond Platnumz. Akamalizia kwa kuweka emoji za makopakopa akasema kwamba nakupendaga, yani akakatoto anakapenda kweli kweli. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Kalima Story baada tu ya kuposti video hiyo ambayo ni ya mtoto wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz NJ Nasibu Junior. Anakuambia kwamba kila akimwangalia mtoto huyu, kila akimtazama mtoto huyu, anaona kabisa sura ya baba yake, anamuona Diamond Platnumz. Hakika anampenda sana mtoto huyu, lakini mashabiki wake na wao hawakumwacha mbali sana, walikuja akaandika maoni yao, kila mmoja akaandika mtazamo wake, nini akimtazama mtoto huyu, nini anaona kwa mtoto huyu. Huyu hapa akaja akasema kwamba alafu ni kazuri kishenzi, sema kalisi upole wa mama yake, ni mzuri kweli kweli, kalisi upole wa mama yake Tanasha Donna Oketch. Mtoto huyu japo amefanana na Diamond Platnumz, lakini amelisi upole wa mama yake mzazi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii ndo nembo ya Diamond Platnumz, huyu ndo mtoto wa halali wa Diamond Platnumz. Lakini huyu akaja akauliza, je, hao wengine? Lakini huyu hapa akaja akasema mashallah NJ wetu jamani, akaweka emoji za makopakopa. Huyu akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hatari, akaweka emoji pia za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba mtoto alijua kufanana na baba yake, mtoto alijua kufanana na baba yake mzazi. Mtoto huyu alijua kufanana na baba yake mzazi. Yaani huyu mtoto kama Diamond Platnumz angemkataa basi angezalilika, kwa sababu mtoto huyu alifanana kinoma. Ukimwangalia Momo, Ricardo Momo wanafanana, Diamond Platnumz ndo siseme, Idi Santos yumo, yani kiujumla amefanana na familia hii ya Diamond Platnumz. Lakini mashabiki na wao wanaendelea kudai. Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ni pacha wa Diamond Platnumz. Huyu ni pacha wa Diamond Platnumz. Mtoto huyu amekuwa akipongezwa sana, yani Tanasha Donna ambaye ni mama yake mzazi, mashabiki wamekuwa wakidai ya kwamba amzalie mtoto mwingine Diamond Platnumz kwa sababu amejua kutoa kopi, amekuwa akitoa kopi ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni mashine hii ya photocopy mashine. Kwa hiyo akizaa mtoto mwingine ataendelea kufanana tena na Diamond Platnumz. Andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi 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 zaidi. Tunawatakia Ramadhani njema.